Kuna taarifa zinasema kwamba masaa 3, 4 mpaka 5 tiketi zilikuwa zishamaliza kuuzwa kule kwa Waarabu. Hii inamaanisha kwamba wamepania mchezo, wanataka wamalize mapema. Hii huoni kwamba inaweza kumwathiri Simba kwa namna moja ama nyingine?
Nafikiri ni kawaida yao, ni timu za namna hizo, na pia mashabiki wa hivyo, na sisi kama mashabiki kwanza tu kwa hilo mimi niwapongeze wale mashabiki, na sisi pia tunapaswa kuiga mfano wa namna hiyo, sio mpaka tuambizane tufuatane majumbani, jamani twendeni mpaka kispika, jamani twendeni uwanjani. Wale watu wanajua majukumu yao, wanajua nini wanatakiwa kufanya, ndio maana tunawaona kwamba wanaenda wameshanunua tiketi kabla hata ya mchezo. Kwa hiyo ni kitu cha kuigwa. Kwanza mimi nikipongeze. Baada ya hapo niseme tu kwamba sisi tunajua na tulishajipanga na hicho. Psychologically tuko tayari na chochote ambacho kinaweza kutokea pale. Tumeshajiandaa na kile ambacho kitakachotokea pale. Kwa hiyo sisi hakitutishi kwa sababu tunawajua na tunajua kwamba ni timu ya namna gani, na isitoshe hata wiki mbili tatu hazijaisha tumeshacheza uwanja ule pale. Kwa hiyo tayari ile confidence tunayo ya kwenda kupambana nayo. Kwa hiyo mimi sioni hofu yoyote na wala sitishiki na wao kuja pale, sitishiki na wao kuwa wengi kununua tiketi kukata mapema. Kikubwa tu niwapongeze kwamba wako vile, na sisi tunapaswa kuiga huo mfano, lakini kwamba eti nitaogopa, hapana. Tayari psychologically tumeshajiandaa kwa hilo.
Kwa kile watu wanachoamini akiwemo Ali Kamwe kwamba ikifika Jumamosi mida kama hii watu wengine watakuwa hawajafunga lakini watashinda bila kula, inaweza ikawa tofauti.
Tulienda kucheza na Horoya, Ali Kamwe aliongea. Tulicheza na Raja Casablanca tukafungwa 3, Ali Kamwe aliongea. Tumeenda kucheza na Vipers, alisema kwamba kule hatutaweza kupata ushindi, tukapata ushindi Uganda. Tukarudi hapa tukampiga Vipers, tukaja tukampiga Horoya goli 7. Walisema haiwezekani. Yaani huyu anazidi kuongea. Na mimi nimwambie tu the way anavyoongea anazidi kutia nuksi. Bora anyamaze. Kwa sababu akiongea tu sisi tunamaliza kazi. Yeye kila atakapoongea tunamaliza kazi. Kwa hiyo unajua always mtu ambaye ni mwoga amezoea kukutana na vitu cheap, vitu vyepesi, amekutana na timu ndogo, anashiriki mashindano madogo, ndio maana anakuwa anazungumza sana, anaona hivi vitu haviwezekani. Lakini sisi ambao tumeshazoea kucheza Champions League, tumeshacheza mara kadhaa, tunajua miaka hii minne tumedominate hii haya mashindano, tumeshiriki, tunayajua yalivyo, hatuogopi maneno yake. Endelee kuongea. Sisi tunachosema yeye anaongea kwa sababu ni mwoga, hajazoea hivi vitu, ndio maana anazungumza.
Unawaona wao wakienda nusu fainali?
Ya, wanaenda. Niseme niwe mkweli.
Umekubali?
Nimekwambia wamecheza na Majimaji ya Nigeria. Majimaji ya Nigeria.
Wydad alikufa pale lakini.
Ndio nakwambia hivi, walicheza na Majimaji ya Nigeria. Kwa kama mkutana na timu ambayo iko chini, timu ambayo ni dhaifu, leo unajisifu kwa timu dhaifu.
Chekea.
Umekutana na kitu afu unajisifu. Mimi naona tu wanaenda nusu fainali, lakini siwezi kuwapongeza kwa sababu wangecheza na timu kubwa kama hizi timu, wangekutana na timu kama kina Raja, kina Wydad hawa, kina Ahly, ningefanya nini? Ningeweza kuwasifia wamekutana na timu tafu. Sasa wao mwanangu unakutana Majimaji ya Nigeria alafu mimi nikusifu, nitakuwa mnafiki.
Tumalizie na hili. Amemwambia mama ataandaa tweet mbili siku ya Ijumaa mosi na Jumapili. Yaani ya kwanza ya pole, ya pili ya hongera. Poleni kwa kuondoshwa kwenye hatua ya robo fainali, akimaanisha Simba, lakini hongereni watoto wangu wa Yanga kwa kwenda hatua ya nusu fainali.
Yeah.
Wewe una lipi la kumwambia mama?
Mimi namwambia mama kwanza, mama anaupiga mwingi na kwanza nimpongeze mama, ana support mpira, analeta morali kwa wachezaji, wachezaji wanapambana, wanajua kwamba kuna kitu gani ambacho kinapatikana, wanajua kabisa rais wa nchi, mwenye nchi ambaye ndo namba 1 wa nchi anafuatilia mpira wa Tanzania, anafuatilia vilabu vyetu vinavyoshiriki kwenye. Kwanza nimpongeze tu mama, ila mimi nataka nimwambie mama kwamba yeye ataandaa tweet za pongezi tu. Hiyo hayo mengine wanaosema wao sisi hatuyajui. Sisi tunajua mama atatweet, atapongeza Simba kwa kucheza Champions League na kuingia hatua ya nusu finali. Yaani unajua Champions League.
Champion.
Yaani wewe tamka Champions afu wale wengine atasema hongereni kwa kuingia nusu finali kwenye kombe la losers. Hicho ndo atakachoandika mama.
Shukrani sana.
Asante sana.